Naitwa Juliana William Matei. Mimi kero yangu Wamasai au wafugaji wanatunyanyasa. Unaponiona hapa, mwaka huu mimi nimelimia ng'ombe toka mwezi wa 4 nahangaika na kesi ya wafugaji, wamenilishia mashamba yangu, mazao yangu yote. Sina haki. Mkuu wa mkoa, naomba unisaidie kilio changu hapa nilipo, na kesi bado nahangaika nayo.
Haya, subiri mama. Afisa kilimo alikuja ukafanya uthamini. Na malalamiko yako yako wapi?
Yapo kituoni mpaka hivi sasa.
Kituo cha polisi Kilosa.
Kilosa. Ndio.
Unadai nini?
Nadai haki yangu ya kulishiwa mazao.
Kiasi gani afisa kilimo alisema?
Afisa kilimo ametoa tathmini, amegawanyisha, sema karatasi moja ipo kituoni, moja nayo nyumbani nimeiacha.
Amesema kiasi gani?
285,000.
Na unawajua waliolisha?
Ndio.
Na wapo?
Yupo.
Nani na nani?
Aliyolisha ni Masai, anaitwa Mama Swai.
Mama Swai.
Ndio.
Yuko hapa hapa?
Mama Swai yupo mbugani huko.
Ndio yule Swai tuliotoka kule nani?
Ndio huyo huyo.
Haya, atalipa. Huyu hapa DC nimeshamkabidhi toka huko Ilonga, ni Swai Swai tu. Wewe jiandae kuchukua hela zako.
Chukua details za huyo mama huyo aliyelisha shamba la huyo. Na mimi nitakapoondoka hapa, kabla sijafika Morogoro awe ndani. Na sitoke ndani mpaka wawe wamemlipa huyo mama pesa. Kama hajalipa hiyo pesa asitoke ndani. Na kama hatamlipa mahakamani. Umenielewa? Watu hawezi kunyanyasa watu namna hii. Watu wanapoteza nguvu, wanalima mashamba, alafu mtu anakuja na ng'ombe analisha mashamba ya watu. Eti tumwache tu? Hatuwezi kumwacha. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa DC, nitaungana na wewe, nitaungana na nyinyi kuhakikisha kwamba hivi vitendo vinakomeshwa. Hatuwezi kukubali wananchi wanyanyaswe eti kwa sababu ya wenye mifugo wanalisha mashamba yao. Kwa hiyo hili ndugu zangu, mimi naomba sasa, tumekuwa na ugonjwa mmoja mbaya sana. Ugonjwa huu unatuumiza sana. Tunaogopa lawama, tunaogopa kuwataja wahalifu ili wachukuliwe hatua. Wengine ni watoto wetu, wengine ni shemeji zetu, wengine ni marafiki zetu.